Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wanaume 13 na wanawake 456 wamefunga vizazi ndani ya miaka mitatu katika zahanati ya Tabata A jijini Dar es Salaam, ikiwa ni hatua ya uzazi wa mpango. Hayo yameelezwa na mganga mkuu wa zahanati hiyo, Modest Mwinuka, mbele ya waziri wa nchi anayeshughulikia maendeleo ya kimataifa wa Uingereza, Penny Mordant. Amesema idadi hiyo imekusanywa kuanzia mwaka 2015 hadi 2017, ambapo watu wengine wanatumia njia nyingine za uzazi wa mpango ikiwamo vijiti, vitanzi, sindano, mipira na vidonge.
So to see a fantastic woman minister who was elected as the same year that I was elected to my parliament.
Anasema kwamba amefurahi sana kumuona waziri wetu mpendwa ambaye pia ni mwanamke na mwenye nguvu na ambaye pia alichaguliwa mwaka mmoja.
And I wish them all the best of luck.
Na anawatakia nyie wote mafanikio mema. Amefurahi sana kuwa hapa.
Sawa. Kwa hiyo tumewashukuru, si ndio eh? Uzazi wa mpango, lakini hata ukiwa mjamzito tunahimiza, sawa. Ukishajiona mwezi umepita hujaona wageni, mwezi wa pili umepita hujaona wageni, uje kwenye kituo cha afya, sawa? Sababu unaweza ukakutwa na matatizo. Ina maana wanawake wengi hamwanzi kliniki mapema. Sasa mnapochelewa ndio mnazaa watoto na matatizo, wengine kichwa kikubwa, wengine mgongo wazi. Ukija mapema kama una kisukari, una pressure, tutakupa huduma, sawa? Lakini wataalamu wanasema tuje kliniki angalau mara 4, sawa? Ukija mara 6, sawa. Haya, shosti, unataka watoto wangapi wewe? 4. Sawa kabisa. Wewe? Watano. Wewe watano. Wewe? Sawa. Haya, kila la, yani sisi hatusemi watu wasizae, si ndio? Lakini tunachohamasisha, tunawapa elimu, muamue unataka kuzaa lini, watoto wangapi, na kwa kila baada ya muda gani. Basi hayo mengine ni maamuzi yako wewe na mume wako, sawa? Unazaa lini, watoto wangapi, na kwa kipindi wapishane kwa muda gani. Ndio maana ya uzazi wa mpango. Kila la heri, eh?
Akizungumza waziri wa afya na jamii Ummy Mwalimu baada ya kumkaribisha waziri Mordant, anasema Uingereza imekuwa ikiisaidia Tanzania kwa kuiwezesha kutoa huduma bora ya afya ya mama na mtoto.
Baada wao tumeweza pia kuongeza idadi ya wanawake ambao wanatumia kwa mfano huduma za kisasa za uzazi wa mpango. Hatuko vizuri, tumeweka lengo itakapofika 2020 tufikie asilimia 45 ya wanawake walioolewa, lakini sasa hivi tuko asilimia 32. Lakini pia tuna changamoto ya vifo vitokanavyo na uzazi, wanawake takribani 556,000 katika kila vizazi hai 100,000 wanafariki. Na kwa mujibu wa taarifa za wataalam, uzazi wa mpango unaweza kuchangia mpaka asilimia 30 katika kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi. Kwa hiyo kubwa tumshukuru yeye kwa kuja kutembelea, na tunaendelea kupitia kwake kuiomba serikali ya Uingereza iendelee kushirikiana nasi katika kutatua changamoto za afya ya mama na mtoto. Lakini nataka nimhakikishie pia serikali, sisi kama serikali tumejiongeza, tumechukua hatua za kutenga rasilimali fedha za ndani ikiwemo kuajiri watoa huduma za afya kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto hiyo. So allow me, the Right Honorable Minister of State, to once again
Waziri Mordant ametembelea zahanati ya Tabata A ikiwa ni hatua ya serikali ya Uingereza kufuatilia ufadhili wanaotoa wa huduma ya mama na mtoto. Akizungumza, Waziri Mordant anasema Uingereza inashiriki kuboresha huduma za afya ili kuhakikisha familia zinajengeka katika afya bora, hivyo kushiriki kwenye shughuli za maendeleo. Pia ameeleza kufurahishwa na ushiriki wa wanawake kwenye maendeleo ikiwamo kuwa viongozi.